Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi. Kuna tofauti kati ya kuwa binadamu na kuwa na ubinadamu. Sasa baada ya kutajwa ama kurushwa katika ngoma Rayvanny Makulusa, msanii Daina Nyange amesema ni kitu kilichomfurahisha ila hakuwahi kukiwaza hapo awali. Mwimbaji huyo wa ngoma ya Sale Sale ameiambia The Playlist ya Times FM kuwa pengine Rayvanny alimtaja kutokana na vitu ambavyo anavifanya kuendana na ngoma hiyo. Naomba nimnukuu, anasema unajua Daina amekuwa kipotabu muda mrefu, hajawahi kuongezeka. Kwa hiyo naamini hata Rayvanny akaona bora nimweke Daina kwa sababu huyu baadaye hawezi kuja kunipa shida, amesema hivyo. Lakini pia kwangu mimi nilifurahia, japo kipindi kile nilikuwa nje na sikuwa nategemea kama atafanya kwa sababu sikuwa na ukaribu naye sana. So I was happy, ameongeza hivyo. Ngoma ya mwisho Daina Nyange kutoka au kutoa inakwenda kwa jina la Sale Sale ambayo ni mpya kwa upande wa Rayvanny. Ngoma ya mwisho kutoa ni Safari akimshirikisha Nikki Mbishi. Naomba nikukumbushe ngoma ya Makulusa Rayvanny akishirikiana na Maphorisa pamoja na DJ Bugs ilitizama na takriban watu kama milioni 3.2 kwenye official YouTube channel ya mwenetu Rayvanny ambaye hivi majuzi ametoka kufanya remix ya Tiptoe akishirikiana na French Montana pamoja na Jason Derulo kwenye Instagram, Facebook na Twitter @Mpapuki. Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.